Ili ya kupush. Haleluya. Asubuhi ya leo kama yako mambo yanakusonga, yanakupush, Mungu akupe neema ya kutambua na kwenda mbele kwa jina la Yesu. Hii neema ije kwako kwa jina la Yesu. Kwa wana wa Israeli wakakatisha katikati ya bahari, lakini aliyewasaidia ilikuwa ni majeshi ya Farao. Kwa sababu inafikia hatua huwezi rudi nyuma, maana nyuma yuko Farao na majeshi yake, anawakimbiza, anawafuatilia. Mbele bahari imefanyaje? Imepasuka. Haleluya! Mpaka umefanyaje? Umeondoka, lakini huwezi kwenda hatua mpya wakati mwingine bila kuwa na vitu vinavyokukimbiza. Wakati mwingine inawezekana kodi ya nyumba ndo Farao. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine inawezekana watu wanapokusema sema, unasema semwa ili ukue, uweze kukua, ukue katika kuchukuliana na watu sometimes. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukue, yani uweze kuwa, tunasema uwe mental strong, uwe emotional strong, ukue katika hisia zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mpaka unapoondoka, cha kwanza tunatengeneza nafasi mpya. Haleluya. Lakini ili kwa unachopaswa wewe ni kuingia kwenye hiyo nafasi, lakini kuingia kwenye hiyo nafasi inataka nini? Uthubutu, risk taking. Usiogope. Ndio maana Mungu alikuwa anamwambia Joshua usifanyeje? Usiogope. Cha kwanza Mungu alimwambia Joshua usiogope. Kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Mungu na asubuhi leo unaambiwa pia usifanyeje? Usiogope. Na mimi nakwambia usiogope kuingia kwenye hiyo nafasi mpya. Usiogope kuingia upande wa pili ambapo mpaka umeondoka. Usiogope kuanza hicho kitu. Usiogope kufanya, usiogope kufanya mabadiliko. Usiogope kwa sababu mpaka umeondoka ili wewe uingie kwa hatua nyingine. Kama nazungumza na wewe, mpe Yesu makofi. Haleluya. Kwa mpaka unapoondoka, maana yake tunatakiwa tusogee. Unatakiwa usogee, una push. Ushaona mipira, wale wanaocheza mipira wale, ukiondoa mguu naye anaweka mguu hapo. Yaani kila nafasi unayompa anafanyaje? Anadhibiti nafasi. Huku ndio anasogea hivi. Biblia inasema sitaruhusu mguu wako ufanyeje? Usogezwe. Pokea neema ya kutosogezwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu adui kazi yake ni kuhakikisha anakusogeza, anasogeza kurudisha nyuma, lakini Mungu anasema hata ruhusu mguu wako ufanyeje? Usogezwe. Hatua zako nitaziimarisha ziwe imara kama za kulungu. Yaani uwe na hatua imara ukikita hapa. Haleluya. Maana yake aidha ni hatua inayofuata, lakini sio hatua ya kurudi wapi? Kurudi nyuma. Pokea neema ya kutorudisha hatua nyuma kwa jina la Yesu. Nasema pokea neema ya kutorudisha hatua nyuma. Mpaka unapotengeneza nafasi mpya unaweka hatua, na hatua haturudi nyuma. Ndio maana Biblia ikasema, anasema anayetia mkono wake kulima, Yesu alisema maneno, kisha akafanyaje? Akaangalia nyuma, hanifai. Ufalme wa Mungu hatuangalie nyuma. Bwana asifiwe sana. Mipaka inapoondoka kwenye namna yoyote, kwenye eneo lolote, pokea neema ya kuendelea mbele, kutorudi nyuma, kutopiga hatua nyuma, tunapiga hatua mbele. Kama nazungumza na wewe, mpe Yesu makofi. Haleluya. Mpe Yesu makofi.